Nimenoti mambo kama 10 hivi, 10 hivi. Umesema hakuna mchungaji anayewauliza hii pesa imetoka wapi. Nimekujibu pale mwanzo na jibu na kuletea tena kwa undani kidogo. Mbili, hakuna mchungaji anaweza kuletewa pesa haramu akaikataa. Tatu, umesema unavua nguo kama wewe mchungaji atajitokeza. Niko hapa nimejitokeza, aikataa. Tatu, umesema unavua nguo kama wewe mchungaji atajitokeza. Niko hapa nimejitokeza, aikataa. Tatu, umesema unavua nguo kama wewe mchungaji atajitokeza. Niko hapa nimejitokeza, aikataa. Tatu, umesema unavua nguo kama wewe mchungaji atajitokeza. Niko hapa nimejitokeza. Mpaka nakuja kusikiliza klipu yako Jumatatu, Jumanne, Jumatano, niliongea na muumini ambaye ni mke wa mfanyabiashara. Aliwahi kutoa pesa fulani, sikuuliza chanzo chake. Alipoleta vitu vingine amevitoa dukani kwa mumewe. Nimuuliza vitu hivi vina kibali cha mume wako? Akasema hapana. Nikasema ili nisikuze mambo kwenye familia yako, hivi vitu nakulipa pesa Jumapili hii.
Navua nguo hapa hadi Morogoro asipoipokea.
Kaka mkubwa, anza kutembea uchi kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, na usipotembea uchi hapo kama maneno yako, jua utakuwa uchi kwenye taifa lote la Tanzania na dunia kwa ujumla. Umesema kuna mchungaji aliyewahi kukataa sadaka haramu ambayo muumini wake amefanya kazi fulani haramu. Umesema duniani, nataka nikujulishe duniani mimi nipo. Nimewahi kuikataa sadaka, tena kazi yenyewe haikuwa haramu. Nilikataa sadaka ya mama anaitwa Mama Kijingo, watoto wake wanafahamu, wengine ni maaskari, wengine wako hapo hapo Dar es Salaam wanafahamu. Nilimkataza kuuza nyumba ambayo aliachiwa na mume wake, ambayo kwa umri alio nao ile nyumba iko barabarani, ilikuwa inamsaidia pesa za wapangaji wa maduka. Nilimkataza kuuza hiyo nyumba mbele ya kanisa, kwamba kwa uzee ulio nao inatakiwa hiyo nyumba iendelee kukusaidia kwa kodi mpaka mwisho wa maisha yako. Akauza hiyo nyumba kwa kunihurumia na kutaka kupush huduma. Mimi nililikataa lile fungu bila hata kuhesabu ni milioni ngapi, lakini pesa ilibebwa kwenye limfuko fulani likubwa. Nilimwambia hiyo pesa ni haramu, sitaipokea. Umesema hakuna mchungaji anayeuliza. Nitaweka clip yako hapa. Umesema hakuna mchungaji anayeuliza waumini kazi gani wanafanya. Ni kwa sababu hamjui uchungaji ni nini. Mimi nafuatilia, sio nauliza. Hata akiniambia nafuatilia kazi anayoifanya ina uhalali kiasi gani. Unasema hatutakuwa na waumini. Mimi ninao. Mimi ninao, na wanajua nafuatilia kwenye simu zao, nafuatilia sehemu zao wanazofanya kazi. Kazi wanayofanya ina uhalali kiasi gani. Uliza hapa Mbeya. Uliza maskari trafiki hapa Mbeya. Yupo askari anaitwa Jose. Alipokuja kujiunga kwenye kanisa langu nimwambia trafiki usijiunge kwa sababu nyie lazima uishi maisha ya rushwa. Kwa hiyo tafuta tu kanisa lingine kajiunga. Akasema mimi nimependa kanisa hili na nitaishi maisha yaliyo ya haki, sitapokea rushwa. Uliza madereva wa hapa Mbeya, waliwahi kuniambia askari yule akikamata hawezi kuchukua rushwa. Uliza askari wa hapa, mpaka serikali kwa ule uadui mnaoipandikizia serikali iliamua kumuondoa huyo na kumpeleka mbali huko, pengine imuingizie dunia, kwa sababu iliona kwa kadri anavyokuwa karibu na mimi hapa, yeye na mke wake, mke wake ni mpelelezi, na yeye kwa sehemu aliwahi kutoa ushuhuda kwamba mimi hata sipewagi hata majarada, kwa sababu mimi nitakachoambiwa nipeleleze ndicho Nitakachofanya kazi, na kwamba ni kwa naye alizuiliwa na serikali, usiende hilo kanisa, hilo kanisa inawafanya kuwa watu wema. Na sisi bila shaka dunia ya sasa haitaki watu wema, inataka watu wajanja janja, mithili ya nini. Sasa baada ya kukujulisha hayo, nataka niweke clip yako alafu niachambue mambo yako yote hayo machafu mnayoyaeneza duniani. Na huku nikujulisha, ulikuja kwenye Uislamu, kwenye Ukristo. Sisi tulio Wakristo inatakiwa tukujulishe, tulio Wakristo tuliokutangulia, tunaoujua Ukristo, tunatakiwa tukujulishe Ukristo ni nini. Na umeshatoa vitisho fulani, umeshatoa vitisho fulani vya kwamba kwa kweli mtu akikuchafua, akikudhalilisha, inatakiwa unampeleka mahakamani. Ukimpeleka mahakamani alafu anaanza kulialia kwamba we kama ni Mkristo mwenzangu, sijui kwa nini unanipeleka mahakamani. Sikia, umeshakuja kwenye Ukristo. Huku inasema alitajae jina la Bwana mwambie aache uovu. Huku utakaponishtaki mahakamani polisi, huku tutakusomea maandiko katika Wakorinto sura ya 6, Wakorinto wa kwanza sura ya 6, kwamba haitakiwi uende ushtaki polisi, haitakiwi ushtaki kwa wasioamini. Kama wewe ni Mkristo, tutakusomea huko, sio kulialia, huko sio kulialia. Mmejiingiza, mmeingizwa kwa siri, kwa makusudi maovu, na mitandao hii ambayo mmejua mtaitumia tu kupotoa dunia na kizazi hiki. Mtaitumia kupotoa dunia na kizazi hiki. Tutaitumia mitandao hii kuwanyosha. Ngoja nitakusomea maandiko, zipite pointi zako hapa. Nitakusomea maandiko. Kuhubiri ni habari njema, ni kukanusha habari potofu. Huko ndo kuhubiri habari njema. Nitakusomea maandiko hapa. Yesu alifanya kazi hiyo kukanusha, yani automatically ukisema nahubiri habari njema, manake nawaambia watu kinyume cha habari potofu walizonazo vichwani. Mimi hapa shitakini kesi niwe nazo mpaka 5,000, nifungeni gereza la aina yoyote. Nikiwa gerezani mimi ni Injili, nikitoka mimi ni Injili, nikifa kwa maisha yangu au kwa mauti yangu Kristo ataadhimisha. Na mimi nikisema Injili moja ni kukanusha upotoshaji wowote ambao unafanywa juu ya Biblia au Mungu ninayemwabudu mimi. Kwa mujibu wa Biblia inaniruhusu nifanye hiyo kazi. Ukiniita, ukiambia mimi ni Injili, manake ni kuongea ubinadamu, haki, usawa, na popote penye dhuluma, uonezi, rushwa, ubadhirifu kwa namna yoyote, hapo lazima ninyoshe mkono nikemee upotoshaji wa aina yoyote. Sasa jiandaeni, si mnachojua misheria yenu ina nguvu, mtamnyamazisha tu Mbarikiwa, mtanyamaza nyie. Mimi naweza nikafa, lakini mtanyamaza nyie. Mimi kwa vyote vile wahubiri mngekuwepo mnaopinga ubaya. Anyway, ngoja niweke clip uone haya mawili matatu, alafu baadaye nikuchambue kwa kina kinagaubaga kwa haya machache.
Hakuna mchungaji yoyote duniani anayewauliza waumini wake, hii hela ulioniletea imetoka wapi? Hata mmoja hayupo. Na hakuna mchungaji yoyote atakayeletewa milioni 20 kwamba mchungaji, milioni 20 hii nimekuletea, lakini hii milioni 20 mimi nafanya kazi kiwanda cha pombe. Sasa sijui mchungaji kama utaipokea ama hautoipokea, ila nimeona tu leo nifunguke, nafanya kazi baba kiwanda cha pombe, lakini naomba tu, sijui utaipokea ama navua nguo hapa hadi Morogoro, asipoipokea. Unajua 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 sawa, umenieleza hivyo, lakini kuwa makini kwenye hicho kiwanda, nitaitakasa. Anaunguruma hivi, unaitakasa? Kataa, si haramu. Tunawaulizaga, mnaleta hizo sadaka mmezipata wapi? Tunawaulizaga. Tukiwauliza waumini kazi mnazozifanya, hatutokuwa na waumini kanisani. Tukifuatilia mlolongo wa pesa mnazozipata, hatutakuwa na waumini kwenye kanisa. Na ninyi pia mkifuatilia maisha yetu ya uhalisia nyuma ya pazia, hamtaingia kwenye nyumba za ibada. Watu wa Mungu, Hakuna mwanadamu anayeweza kutimiza sheria za Mwenyezi Mungu hata mmoja, ila tutaamua kuwa mapretenda katika hii dunia kwa sababu tumekubali sisi kuwa wanafiki. Amri inasema usiibe, usiseme uongo. Nioneshe mwanadamu mmoja kwenye hii dunia hajawahi kusema uongo, akiwepo askofu wako. Nioneshe mwanadamu yoyote duniani hakuwahi kutamani. Wewe utaingia mbinguni si kwa amri 10, utaingia mbinguni kwa sababu Mungu ataamua tu wewe uingie mbinguni. Makofi kwa Mungu aliye hai.
Yeah. Kwa haraka haraka umesema, mimi nimenoti mambo kama 10 hivi. 10 hivi. Umesema hakuna mchungaji anayewauliza hii pesa imetoka wapi. Nimekujibu pale mwanzo na jibu na kuletea tena kwa undani kidogo. 2, hakuna mchungaji anaweza kuletewa pesa haramu akaikataa. 3, umesema unavua nguo kama wewe mchungaji atajitokeza. Niko hapa, nimejitokeza, niko hapa, nimekataa pesa nyingi, na mpaka wakati mwingine ndio nakujibu tu moja kwa moja, mengine majibu haya tayari nimesha kujibu pale mwanzo. Nimekataa pesa mpaka nakuja kusikiliza clip yako Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Niliongea na muumini ambaye ni mke wa mfanyabiashara, aliwahi kutoa pesa fulani, sikuuliza chanzo chake. Alipoleta vitu vingine amevitoa dukani kwa mumewe, ameleta vitu vingine. Nilimuuliza vitu hivi vina kibali? Hivi vitu vina kibali cha mume wako? Akasema hapana. Nikasema ili nisikuze mambo kwenye familia yako, hivi vitu nakulipa pesa. Jumapili hii ilikuwa tarehe ngapi? Sababu sijuagi tarehe. Leo tarehe 20, sijui toa siku 4 nyuma, kati ya tarehe 16, 15 hivi, 15 kama sijakosea, 16 Jumapili hii. Kabla sisikiliza klipu yako, kuna mtu nimemrudishia vitu vyake, na sio kurudisha kwa sababu nijua itaenda kuleta kesi nyingine. Vile vitu alivyovitoa dukani, mke wa mtu anafanya biashara na mume wake, vile vitu nimevilipia kwamba karudishi, kaweke hii pesa kwenye hayo mauzo, na usilete sadaka yoyote kutoka dukani isiyo na kibali cha mume wako unayoitoa kwenye biashara. Na hiyo nyingine aliyowahi kuitoa nilikuwa radhi kuirudisha, lakini aliitolea maelezo kwamba ilitoka kwenye chanzo kisichotokana na hilo duka. Sababu hii ndio iliyopelekea tunaonekana wachungaji wahubiri tunatuma watu wakaibe serikalini, wakaibe madukani, wakaibe nyumbani kwao, wavilete kwetu. Mimi ni wale waaminifu mpaka kufa. Naenda najibu moja kwa moja maswali yako. Umesema unavua nguo, akitokea anza tu kuvua, usipovua na kuvua Mungu utakuwa uchi miaka yako yote, na nchi yote hii itauona uchi wako, na dunia yote itauona uchi wako. Acheni kuchafua neno la Mungu. Kabla sijaendelea nikusomee, hata kama mtashtaki, umesema sijui mchungaji akikuchafua, akikudhalilisha, tutaanza kupeleka, pelekeni tu mahakamani, lakini wengine tutatimiza wajibu. Mmechomeka chomeka, mko chungu nzima na mitandao kwa namna moja nyingine, kama mjui mnachokifanya basi inawafunua uchafu mliokuwa mnaeneza chini kwa chini, kwa sababu sasa hivi vimeshainuka. Siku nyingine na wajibu kwa pamoja, mmeshainuka chungu nzima huku. Zinaa sio dhambi, huku pombe sio dhambi. Wewe ndio uliyesema wekena sigara. Nitakuja kufafanulia imani inavyohitaji wakati mwingine hata vilivyo halali uvipoteze kwa ajili ya imani yenyewe, sio hivyo vya masigara unavyovizungumzia. Haya, mmeshainuka kila mtu, kila kanisa. Hiyo kauli wewe umeizungumza, Anthony Lusekelo kaizungumza, na wengi wengi wote wanazungumza. Kila kanisa ndo itakalopanga ipi ni dhambi. My dear, Biblia hii ndo kipimo. Ukishajiita Mkristo tu Wakristo tutakuonyesha kwamba Ukristo ni huu, dhambi ni mpaka hapa. Wao wakasema mavazi, suruali ya kubana, suruali kweli, lakini inabana. Biblia imetaja, imespecify suruali, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, imeishia hapo. Sasa suruali ambayo nasema na nyie mna tamaa ya zinaa, na nyie mna tamaa ya zinaa, wakivaa wakiwatega, na nyie mnawaka tamaa. Hicho kipimo tufuate cha kwako, tufuate cha Biblia. Najua mumetumwa, mupo kwa nguvu na backup maalum, na mamlaka na tawala za dunia zinawalinda sana na kuwadhuru watakaokosoa kile mnachotaka kipandikizwe duniani na kuaminisha ulimwengu kwamba hakuna mtakatifu, hakuna mwenye haki. Somea andiko hili. Yesu anahubiri na kuwakemea wanaopotoa maana ya neno la Mungu, maana ya uchamungu, maana ya ubinadamu. Anasema ole, ziko nyingi pale, ziko nyingi. Mathayo 23 sema ole wenu waandishi wa Mafarisayo, msome 15 tu. Ole wenu waandishi wa Mafarisayo, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na kisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Ole zingine, ole wenu waandishi wa Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwachi waingii. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao mtu akiapa kwa hekalu si kitu, bali mtu akiapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Wapumbavu ninyi na vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au lile hekalu litakasalo dhahabu? Wapumbavu ninyi. Yesu anawataja hapa wahubiri. Nasema mtu akijifunga kwa pesa, kwa dhahabu, akamwomba Mungu, akatubu kwa dhahabu, huyu atasamehewa. Lakini mtu akija tu mikono mitupu, akija, yupo mhubiri mwenzako Anthony Sekero anasema kwamba Mungu hawataki marofa kanisani, Mungu hawataki wasio na hela kanisani. Hapa Biblia inasema mtu akiapa kwa hekalu, kipi kilicho bora, hekalu inayoweza kuitakasa dhahabu ama dhahabu mitapeli tu nyie? Katika Mathayo 9:12 anasema nataka rehema wala sio sadaka. Katika Joshua anasema nataka fadhila, fadhila sio sadaka. Watakuja na makundi ya kondoo, watakuja na sadaka, niondoleeni. Katika Amosi, niondoleeni sadaka zenu na makelele yenu, kwa maana mimi nahitaji moyo uliopondeka, moyo wa kibinadamu. Isaya 66 anasema hata uniletee takataka, kondoo, sui nini, sitaki. Nataka moyo unaotetemeka unaposikia maagizo yangu. Meshatokea na backup ya kutosha ya tawala na mamlaka za ulimwengu huu, na kutisha tisha watu tu. Mimi ukinisema utakuwa umenzalisha na kupeleka mahakamani, uanze kulialia. Nitakuwa nakwambia hata ukiita kulialia, nitakuwa nakwambia huo uchafu, na kwa kusomea maandiko. Ukitafsiri ni kulialia, potelea pote, potelea pote. Wana wa majoka nyinyi. Hii dunia mnataka kuifanya ni mali ya shetani, yani kwamba kuna ngoja niendelee kusoma utumbo wako hapa, niendelee kusoma utumbo unaoongea. Hii Biblia iliwaita watu majoka, wana wa majoka, mbweha, viongozi vipofu wa vipofu. Yesu alihubiri hayo. Alafu hapa mnajidai mnatishia mahakama, si polisi. Nifungulieni mikesi, nifungeni kwa namna yoyote, unganeni wote, unganeni wote, fanyeni yote mnayoyataka, lakini huu ni wajibu ili kuonyesha utakatifu upo. Kuna moja ya pointi hapa nasema hakuna utakatifu duniani, hakuna mchungaji takatifu. Ngoja niendelee. 4, unasema Tunawaulizaga waumini mali wanapata wapi? Mimi nawaulizaga, nawafuatilia, sio tu wakileta, kabla hawajaleta. Mchungaji mwema huwazuia kondoo wasiende kula vitu vyenye madhara. Dhambi inaleta madhara. Dhambi inamfanya huyu mtu awe kwenye laana, apate laana, aje achukuliwe hatua mbaya wakati fulani baadaye. Kazi ya mchungaji ni kupitia kazi ya mtu huyu, anafanya kazi wapi, anaishije, analalaje, mahali panapotakiwa umuongezee, unatoa wewe, unampa chakula, unampa mtaji katika vingi alivyo navyo, kama na hiari kwa kupenda kwake, anaamua kukupa na wewe vya halali, vya halali ambavyo na wewe umehakiki. Anza tu kutembea uchi kutoka hapo hadi Morogoro. Mimi kuletea habari. Kuna pointi moja hapo nasema kwamba nyie mkifuatilia maisha yetu hamtakuja kanisani. Mimi nawaambia waumini wangu, nifuateni mimi. Wakorintho 11 mstari wa kwanza, Wakorintho 11 wa kwanza 11, sema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Ni nani anishuhudiaye dhambi? Njoo uliza hapa kanisani, waulize waumini wangu, uliza majirani. Na wanakuja kanisani. Mimi naishi kanisani masaa 24, vinginevyo niwe gerezani au mahali kokote mnakonihangaisha. Niko kanisani masaa 24 na mke wangu. Hakuna mwanadamu muumini anayenishuhudia dhambi yoyote, na wanakuja na wewe ukitaka tuma kachero yoyote. Wana wa jehanamu nyie, majoka ya ulimwengu huu. Na tutatumia lugha itakayopelekea mutishike mahakamani zenu, polisini wenu, magerezani wenu, lakini uhai wa watu ni wa Mungu, na mimi ni balozi wa Mungu ili nitafsiri ubinadamu ni nini, uchamungu ni nini. Unajua hii ndio inapelekea hamuziambii tawala juu ya dhuluma, kwa sababu na shida na sadaka zao. Hapo tunaanza kusema hakuna anayeweza kufanya kazi halali, hakuna anayeweza kufanya kazi halali, yani sisi hakuna anayeweza kupokea sadaka halali, hakuna tele tele. Ziko nchi hapa mbele umesema hakuna siyeweza kuongea uongo. Ziko nchi my dear, ziko nchi ukiongea tu uongo juu ya mtu rafiki unakufa hapo. Korea Kusini na nchi kadha wa kadha. Ni kwa sababu mifumo ya tawala imeweka mazingira ambayo mtu hakuna sababu ya kuongea uongo. Sisi zinatungwa sheria za kulazimisha utoe rushwa, zinatafsirika sheria za kulazimisha utoe rushwa, uongee uongo. Badala wachungaji mwende juu kwa watunga sheria, wasimamia sheria, muwafundishe ubinadamu, waache roho mbaya na ubinafsi walionao wa kuona tu wao ndio wapate, wawekee watu ugumu. Mno mnafika hapo mnasema hakuna kazi halali, hakuna anayeweza asiongee uongo. Tupo tusioweza kuongea uongo, vinginevyo uongo haujui. Uongo ni kusudio la kuficha ukweli. Uongo ni kusudio la kutaka kufanya uovu. Vinginevyo hata Mungu utamwambia naye anasema uongo, aliweka sheria naye sema uongo. Alienda akamwambia Sauli, Samueli, nenda kwa Sauli, hata ukifika kule kamwambie ya kwamba nimekuja kutoa sadaka, sio kumtawaza mafuta. Daudi Ibrahimu ambaye anaitwa baba wa imani alienda kwa wafalme kadha wa kadha, mke wake akamwita, huyu ni dada yangu. Hujui uongo ni nini? Tuulize. Ndio maana nasema simameni katika Isaya 6, Yeremia 6:16, simameni, viulizeni vizazi, ulizeni mapito ya zamani. Katika Mithali Ayubu 8:8 pale kama sikosea, inasema viulizeni vizazi vya zamani, kwa sababu ninyi ni wajana tu nyie. Umetoka kwenye Uislamu unakuja huku hauulizi Ukristo ni nini. Umeanza kuropoka ropoka tu kwa sababu mmetumwa nyie kuharibu maana ya uchamungu, maana ya Ukristo, maana ya ukombozi na wokovu wa Kristo Yesu, maana ya ubinadamu, maana ya haki. Mmetumwa na mna backup ya kutosha, na nafahamu mnaposema tutaanza kuwashtaki, nafahamu na nguvu hiyo. Shtakini, timizeni kazi yenu ya baba yenu Shetani, enyi wana wa majoka na majoka nyie. Unamtisha nani?
Some pointi zako kadha wa kadha, zingine nyingi nimechambua hapa. Sita, hakuna mwanadamu anayeweza kutimiza sheria, ukimaanisha hakuna mtakatifu. Na pointi nyingine nasema nionyesheni ambaye hajawahi kusema uongo au ambaye hawezi kusema uongo. Sema nyingine nasema nionyesheni ambaye hawezi kutamani au hajawahi kutamani. Kwani unatofautisha hajawahi ya kale yamepita. Kule nyuma kama tuitamani haihalalishi leo tunatamani. Kama kule nyuma tuliwahi kuongea uongo haimaanishi leo tunaongea uongo. Na mwisho wa siku pointi kubwa inasema hatuingii mbinguni kwa sababu umesema, umetumia neno kwa sababu ya amri 10. Maana yako kwa haya uliofuata uliotoka nayo nyuma huku, maana yake hatuingii mbinguni kwa sababu ya kutimiza sheria au maagizo yote ya Mungu, bali tunaingia mbinguni kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye atakayetaka. Sasa ngoja nikujulishe, watu tusiotamani mke wako avae kisuruali aonyeshe mapaja, hatutamani na hatujawahi kuingia kwenye kashfa hiyo. Hatutamani pesa za mtu, hatutamani nyumba ya mtu, na pia hatusemagi uongo. Ukitaka nitafutie sehemu popote nilisema wapi ukawa ni uongo, au tuma mtu yoyote muonyeshe, mtafute mtu yoyote. Hatutaingia mbinguni kwa sababu ya kutimiza sheria au amri 10. Ni Mungu mwenyewe atataka tuingie au tusiingie. Ewe joka, mwana wa majoka, viulize vizazi vya zamani, tuulize tuliotangulia kwenye Ukristo. Wewe Zaburi, kwa maana yake na Biblia ni ya uongo, ila nyie kakikundi fulani tu ka vibaka wahuni wahuni nyie mliokuja kuharibu maana ya neno la Mungu na ucha Mungu duniani. Na sherehe yenu kubwa kubwa ipo tu, Mbarikiwa tunamuondoa. Ukisikia ameshtakiwa mnasherehekea, amzalisha dada watu, kuita malaya. Biblia limo humu. Na pale siamuita Christina wewe ni malaya. Nimesema maamuzi ya kuondoka kwa mume wako, kinachoweza kukusukuma ni umalaya tu. Tuvute pumzi tuone huko mbele. Wengi walioanza kuvaa suruali waliotoka kwa ume zao wakasema wito, baadaye tukaona wameolewa, hata na watu ambao hatujaona hata wito ukiendelea. Imani ni kumjulisha mtu anayepotoka, hiyo ndo haki, kwa kutumia lugha itakayofanya ashtuke na ajue ukubwa wa ubaya anayofanya. Umemwona sasa hivi yumo mitaani, yumo na anajinadinadi anavyoenda kukuza huduma kwa sababu ya kuondoka kwa mume wake. Ni kweli kanipeleka mahakamani, kanipeleka polisi. Haya mahakamani sijui yataendelea hajaendelea, sawa tu, akinifunga sawa tu, kafanya hayo. Lakini je, anaendelea kujiproud? Tunakemea maovu kwa sababu mmoja, aidha mtu mwenyewe tunajua na mbegu ya Mungu anaweza akasikia. Mbili, kwa sababu ubaya anaokuwa ameufanya unaweza ukaharibu jamii kubwa. Unaweza ukaharibu jamii kubwa ikachukulia hivyo, kwa sababu mnawaita ni kioo, wanajiita ni kioo. Kwa hiyo tunataka kukicollect kile kioo na kukionyesha kioo, wewe unaonyesha hivi. Nimalize hili, hakuna watakatifu. Hakuna watakatifu, hakuna hamtaingia mbinguni kwa kutimiza sheria au kutimiza maagizo, kutembea katika njia ya Mungu. Somea Zaburi hapa 16. Hii Biblia nayo bila shaka unaiona ni uongo. Wakuja nyie. Mmetoka tu huko mlikotoka, mmekuja ili muharibu maana ya neno la Mungu hapa. Mmetoka ili muharibu maana ya neno la Mungu. Na muko kikundi. Wako madogo wala kina Isaya Benson Mwakilembe sasa hivi wanasema kuzini sio dhambi. Nitakuja kuwakusanya pamoja na utumbo wenu wote na kuwasomea maandiko. Najua mamlaka zinawabaka punyie, na kwa utumbo na uholela na mambo ya hovyo hayo mnayoyafanya, nyie ndo wanasajili makanisa yenu. Mtu ambaye anaweza akanyosha mapito ya Bwana, akanyosha ubinadamu ni nini, akanyosha haki ni nini, huyo ni adui. Wanaapa na kuapa, huyu hatuwezi kusajili, Hatuwezi kusajili potelea pote. Tukasajili leo tumesha ondoa mtoto, tutakuwa tunaokoa nini? Mkisajili sawa, hamjasajili sawa. Na hapa na kuhapa. Huyu afe kipa, afe beki, hatuwezi kusajili kanisa yake kwa sababu hahubiri Injili. Nyie ndio mnahubiri Injili. Wanaitaka kuna shida. Leo hii mi kwa kupambania kusajili nimepoteza mtoto. Tarehe 25 nilikuwa ofisi ya msajili Emmanuel Kihampa Dodoma, tarehe 25 ambaye mwanangu aliondolewa huku Mbeya. Tarehe 25 mwezi wa 8 2022. Nilikuwa ofisi, nilikuwa naongea na Emmanuel Kihampa na niliongea naye yako recorded mpaka leo. Na aliniambia huna kwa kushtaki, huna kwa kwenda, hautakuja usajiliwe kwenye nchi ya Tanzania. Hakuna shida. Na mbinu za yeye nikaona naye tarehe 25, na kumbe huku limelengwa lingine, anazijua mwenyewe. Kwa sababu nilimsihi sana abadilishe tarehe ya kuonana na yeye. Nilimsihi sana, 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 sana. Aliniambia tarehe 4 uje tarehe 25, nikaenda nikaona mkoa yule, akasema hapana, naomba nikutafute popote. Siku ile nikamwambia nikutafute popote huko Dar es Salaam, mdau niko Dodoma tarehe 4 hiyo mwezi wa 8, nikutafute popote ulipo uniambie nini kinachofuata. Akasema tarehe 25. Nikaja huko mkoa wilaya nikaongea naye, alikuwa anaitwa Chuachua, na katibu aliyekuwa na katibu tawala wilaya aliyekuwa na kaimu wakati ule alikuwa anaitwa Vincent. Nikajaribu kuongea nao, akasema hapana, pengine tupe namba ya msajili. Nikawapa, mpigie mwenyewe, nikapiga akupokea, baadaye akapokea, naomba nikutafute nje ya tarehe hiyo, kwa sababu tayari hapo mtoto wangu alikuwa yuko kwenye ugonjwa ambao nilikuwa najua tu kabisa pana mtego wa tarehe 25 hapo, kwamba nisipoenda Dodoma wananikamata niweka ndani na huyo mtoto anaondolewa. Nikienda Dodoma mtoto atamalizwa. Kwa nikaona afadhali nionyeshe nimetii ili nisifungue mlango. Nataka tuongee na ambayo mnasemaga yalitosha. Injili ni kuhubiri vifo vya wazungu, vifo vya kina Paulo, mateso ya kina Paulo, ya kina Petro, sio kuongea mateso ya sisi. Hamjui wale wazungu wamestawi kwa sababu wala akina Paulo walikomalia kuhubiri haki na kuwatangaza waliohubiri haki. Angalieni vifo vya mitume, ni kwa sababu walihubiri kwa habari ya kwa nini mlimuua Yesu, na wakaanza kukataza, msiongee tena habari za tumemuua Yesu, msiongee tena, msiongee tena, mpaka wakawa naua. Yeye anasema kuhubiri Injili ni kuongelea mateso ya Yesu, ya mitume kule. Nenda kasome vizuri Biblia wewe. Biblia wakati wanauawa walikuwa naongelea dhuluma na mateso ya watu wao na jamii yao. Leo hii watu wa Ngorongoro, watu wanauawa ovyo, watu wanateseka ovyo, watu wa Ngorongoro kule wananyanyasika, watu wa Loliondo, watu wa Bagamoyo, watu wanalia huku na kule. Nyie hubirini Injili, hubirini mateso ya Yesu, hubirini mateso ya kina Paulo. Rudini kwa kina Paulo pale waliongea nini? Rudini kwa kina Yesu wakati ule waliongea dhuluma iliyokuwemo kwenye jamii yao. Hakuna mtakatifu. Hakuna mtakatifu. Hakuna. Mungu atatupokea tu, ye mwenyewe ndo atakayechagua nani uingie mbinguni. Hakuna atakayeweza kutimiza sheria za Mungu. 16, Zaburi 16 mstari wa 3. Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Watakatifu waliopo duniani, Biblia inajua watakatifu wapo. Watakatifu wapo. Na hicho mnachoita uchungaji, kusudi lake lilikuwa mtengeneze watakatifu. Hawa ambao wanasema ukifuatilia maisha yetu hamtakuja kanisani, waje wafuatie maisha yangu, wataiga kila kitu. Ngoja nikusomee mnazoita huduma, huduma tano, huduma tano. Nianzie kwanza hii Efeso sura ngapi? Sura 5, sura 5 mstari wa ngapi?
Mstari wa 27, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote katika hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Apate kujiletea kanisa tukufu. Yeye anajua inawezekana kujiletea kanisa tukufu lisilo na kunyanzi wala ila wala mawaa. Nikusomee sasa hizo huduma tano na kazi yake na makusudi yake. Sio hizo huduma ambazo unasema za kukusanyia washirika na waumini ili muwe wengi. Mungu anaamini kwenye quality, sio quantity. Yesu ameondoka pamoja na uaminifu wake wote. Ameacha wa mitume 11 na 12 akaja kwa Paulo. Nitakuja kufafanulia siku nyingine. Viulizeni vizazi vya zamani. Au kwa ufupi tu nikujulishe, mitume wote 11 na 12 Yuda aliyeondoka walitokewa na Yesu mwenyewe, hawakuchaguliwa kwa kura. Baada ya Yuda kuasi, mitume waliamua kupiga kura, wakampigia Matia ambaye baada ya kumtangaza pale hakuonekana tena. Baadaye Yesu akamtokea Paulo ambaye katika kitabu cha Wakorinto 15 anasema niliyezaliwa kana kwamba si kwa wakati wake, ambaye sikustahili kuitwa mtume, lakini leo ni mtume. Kwa hiyo mitume wale 12 walitokewa na Yesu mwenyewe, na ndio maana Matia hakutambulika pale, Paulo akawa 12 aliyezaliwa kana kwamba si kwa wakati wake. Viulize vizazi vya zamani, viulize vizazi vya zamani. Haya, huduma 4, huduma 5 hizo nazo. Na wewe si ni mchungaji, si mtume, si nabii, si nani? Sikia kazi ya nabii, ya mchungaji, ya mtume, ya mwinjilisti, ya mwalimu. Sema naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. 12. Hapo nakusomea Efeso 4:11, sasa niko 12. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Hatuhubiri watu wajae tu makanisani, tunahubiri watu tuwafanye kuwa wakamilifu. Ni mchungaji, ni mtume, utengeneze watu kwa wakamilifu, sio waweke tu humo walete sadaka za sigara na sadaka haramu za ufisadi. Mungu mwenyewe ndo atakayechambua. Mungu anataka tumtengenezee kanisa takatifu, kanisa isilo na mawaa, kanisa kamilifu. Sasa nimesema, si umetoa vitisho hapo? Sasa nitakuzalisha sasa hivi, wachungaji tutapunguza upole, peleka mahakamani, peleka tu, peleka tu. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka gerezani, huna cha kumtisha. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyesheni mapito yake. Heri mtu atakayefungwa, atakayeteswa, atakayeuawa, ama fae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mhukumu na mwamuzi wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha. Na kwa nyongeza nikujulishe, Yesu alikuwa mtu wa huzuni nyingi, ajua sikitiko. Katika Yakobo anasema lieni na kuomboleza, kufurahi kwenu kuwe kubadilike, kuwe ni maombolezo, kuwe ni kilio. Paulo anasema twaona shaka lakini hatukati tamaa, twatupwa chini lakini hatuangamizwi. Anasema tulikata tamaa ya kuishi lakini tuliendelea kulia, tutaendelea kulia, wajibu wetu tutaendelea kutimiza. Shangilia, shabikia tunavyolia, lakini tukiwa na machozi rukuki tutakuwa tukiwarukia wazima wazima juu ya upotofu na ushetani mnaojaribu kueneza duniani. Inatosha.